Asalamu alaykum.
Salaam.
Unalala msikitini babu?
Babu kuchoka babu. Kuchoka babu.
Lakini sasa ukulala msikitini katika jambo ambalo kwamba halifai vizuri babu. Hapa ni sehemu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Angalia kama vile umemwaga ute hapa.
Babu, kuchoka babu. Unajua ukichoka saa nyingine pia lazima uje ulale msikitini upate kupumzisha akili babu.
Lakini ni bora ungeenda kupumzika, bora ungeenda kupumzika nyumbani babu yangu.
Nyumbani hakukaliki, nyumbani hakukaliki babu. Ukiingia nyumbani makelele, vurugu, shida kila wakati.
Lakini nyumbani ni sehemu ambayo kwamba ni ya starehe ya kwako babu. Lakini sehemu ya msikitini ni sehemu ya ibada. Hebu angalia kama kwa mfano kama hapa ukiwa umelala mate yameteremka, ute umeteremka hapa ni najisi, watu watakuja kusali.
Nani alikwambia ni najisi hiyo babu?
Si ni ute babu?
Nani alikwambia? Ute una nini?
Ute ni najisi.
Hakuna babu kitu kama hicho, hakuna kabisa.
Alafu kisha isitoshe katika jambo lingine babu yangu, wewe angalia wakati unapokuwa unalala au uko katika msikitini, kuelekeza miguu yako katika kibla pia bado ni makosa.
Hakuna babu. Uliona wapi ikiwa makosa na kote kulala nkulala.
Si tayari ulikuwa unaelekea hivi babu?
Kulala nkulala babu.
Si kulala kulala tu babu.
Kulala nkulala babu.
Hakikisha wakati unapokuwa uko msikitini sehemu ya kufanya ibada tu peke yake babu, lakini si sehemu ya kuja kufanya nani kustarehe hapa.
Babu, hapa msikitini ndio watu wanapokuja kupumzika, kwa sababu kule nyumbani kwenyewe ukienda kupumzika ni mitihani.
Babu yangu sikiliza.
Afadhali kupumzika msikitini utapata thawabu bwana.
La kwanza katika jambo ambalo kwamba huwa halifai, kwanza sehemu ya msikitini ni sehemu ya kufanya ibada. Hakuna nafasi sehemu ya kuja kufanya kulala msikitini. Unakuja kulala, si ulale nyumbani bwana.
Babu, msikitini ndio kwa sehemu ya kupumzika. Watu wote wanakuja kupumzika msikitini hapa.
Hapa msikitini sasa hivi unaona mtu hapa?
Wewe wataingia sasa, utaona tunapumzika babu hapa. Hapa ndio kwenyewe hapa.
Hapa watu wakiingia hawaji kupumzika, wanakuja kufanya ibada babu, acha ukorofi.
Ibada ndiyo, lakini ndio kwenyewe hapa, ndio kutoa mawazo yako wote kwenda msikiti. Ukija hapo unamtaja Mwenyezi Mungu unapumzika babu.
Sasa hapa ulipolala umemtaja nani?
Nimesoma Qur'ani, nimemaliza, nimeamua kulala.
Sasa ndio nakwambia hivi, ukisoma Qur'ani ukijisikia kulala nenda kalale nyumbani, sio msikitini.
Ni makosa gani babu? Lakini sasa tunangoja swala, nitakwendaje nyumbani tena?
Unangoja swala, nenda kangojee kule wakati, ama kaa, ngojea swala wakati umekaa, lakini si kulala usingizi.
Wewe unakuja nikatizia usingizi wangu bwana hapo.
Unangorota. Sijakukatishia usingizi babu,
Wafikiri kwa nafikiria nini hapo kwenye usingizi ule?
unafikiria nini sasa?
Wewe unajua kuna kitu gani naletewa hapo?
Unaletewa nini? Unaletewa nini babu?
Alikuwa analetewa mambo mazuri, unajuaje wewe?
Hebu nenda katawadhe bwana. Nenda katawadhe.
Ah, wewe bwana acha kunisumbua bwana.
Nenda katawadhe kwanza, huna udhu sasa hivi. Nenda katawadhe babu yangu, acha ukorofi bwana.
Hapana, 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 hapana.
Sasa utaswali hivi hivi bila hata kutawadha?
Kwani kuna makosa gani? Wajuaje kama sina udhu?
Sio ulikuwa unalala katika vitu vyenye kutangua udhu, moja wapo ni katika moja usingizi babu.
Wacha babu kutusumbua bwana saa nyingine bwana.
Hebu nenda katawadhe babu.
Hii elimu yako kila saa watu wa elimu mpya tu, kila siku elimu mpya tu, elimu mpya kila siku.
Huyu babu ana matatizo huyu sana. Nenda katawadhe kule. Nenda katawadhe bwana.
Hiyo sikubali mjukuu wangu bwana.
Nenda katawadhe huko.